Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Fidea John Kapinga.
Ndio, dada Fidea John Kapinga, umejiandaje na ibada ya wema?
Kwa kweli, kwa upande wangu mimi kwanza binafsi nimejiandaa kukutana na Mungu. Yaani sichukulii kama nakuja kuserebuka au nakuja kutazama au kushangaa, hapana. Yaani nimejiandaa kabisa kuja kukutana na Mungu live bila chenga.
Na mtu akiuliza ibada ya wema ni ibada ya namna gani, utaelezeaje?
Kwa kweli ibada ya wema ni ibada ambayo iliandaliwa kutokana na mafunuo ambayo mtumishi wetu ambayo ni kama mwenyekiti wa hiki kikundi alisemeshwa na Mungu. Kwa hiyo akaona vema andae ibada ambayo ni kama kumshukuru Mungu kwa wema ambao ametufanyia kutokana na uhai, pumzi, vitu vyote ambavyo tunavipata hapa duniani, yani tunavipata bure. Kwa hiyo ni kama shukrani kuelezea.
Okay, unawaambiaje wakazi wa viunga vya Dodoma?
Kwa kweli kwa wakazi wa Dodoma na viunga vyake vyote ambapo magari yanapatikana, bodaboda, bajaji, kwa kweli usipange kukosa kwa sababu ni kitu ambacho kitakuwa so amazing. Yaani unakuja kuzimwaga shida zako hapa, alafu zinapata majibu papo tu papo. Kwa hiyo usipange kukosa. Kesho kuanzia saa 2, fanya maandalizi yako mapema, toka nyumbani, pumzika, baada ya hapo njoo ibadani.
Hebu naomba nialikie watu wawili watatu wanaokaa katika viunga vya Dodoma.
Cha kwanza napenda kumwalika mtumishi Tumaini Kisumo, kwa jina lingine naweza nikasema Hope Kisumo, ambaye yupo Kisasa akiwa na dada yake Meli. Nitafurahi sana nikiwaona. Lakini pia cha pili ni kakaangu Lemgus ambao ametoka Dar amekuja kutembelea. Kwa hiyo pia nitafurahi kumuona, ni firstborn wetu.
Amen.